Ni kusalimu rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kusikiliza. Leo Mungu ametupa neema na leo tuna topic. Topic ya leo nasema sala na vifungu hivi vya Biblia. Jitahidi kuvisoma kila siku, jitahidi vikuongoze, jitahidi vikufungulie ukurasa wa kumjua Mungu, lakini pia kutembea katika nguvu ya Mungu na mamlaka ya Mungu. Sasa naenda kuvitaja, alafu jitahidi kuwa unavisoma kila siku, utaanza kuona matokeo. Kifungu cha kwanza ni Isaya 61, kifungu cha pili ni Matendo 10:38, kifungu cha tatu ni Ufunuo 4:1 mpaka 11, kifungu cha tano ni Ufunuo 1:9 mpaka 20, kifungu cha sita ni Danieli 10:5 mpaka 9, kifungu cha sita ni Mathayo 6:9 mpaka 13, kifungu cha saba ni Yohana 1, I mean Yohana 17 nzima, lakini kifungu cha nane ni Yohana 14:15 mpaka 17, kifungu cha tisa ni Waefeso 6:10 mpaka 18, kifungu cha 10 ni Wakorinto wa pili 10:3 mpaka 6, kifungu cha 11 ni Wakorinto wa pili 6:14 mpaka 18, kifungu cha 12 ni Yeremia 15:19 mpaka 21, kifungu cha 14 ni Matendo 1:8, kifungu cha 13 Matendo 2:5 mpaka 1 mpaka 5, kifungu cha 13 ni Yohana 16:7 mpaka 15, na kifungu cha 14 ni Yohana 5:26 mpaka 27. Hivi vifungu jitahidi kuvisoma, jitahidi kuvizingatia na jitahidi kujifunza kupitia vyenyewe na kupata maarifa ya Mungu ni nani na ni nini anachohitaji na namna ya kushinda vita ya rohoni na namna ya kutembea katika utakatifu na tukitembea katika Roho Mtakatifu. Haya ni mambo ambayo ukiyazingatia, ukayasoma, ukayatafakari, ukaanza kuyaishi, utaanza kuona mambo makubwa. Maisha ya watu wengi hawajui namna ya kusoma Biblia, hawajui namna na nguvu iliyo katika neno la Mungu, na wengi wanahisi Mungu anaweza kuwalinda tu labda kwa kuchukua maji na mafuta na kutumia, au Mungu anaweza kuwalinda tu labda kwa kuombewa tu. Tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa jinsi ya imani, na imani huja kwa kusikia neno la Kristo. Neno la Kristo huja kupitia Biblia. Neno la Kristo lipo kwenye Biblia, halipo sehemu nyingine yoyote. Kwa hiyo tunaweza kusikiliza kwa kujifunza, lakini vizuri tusome Biblia. Maana tunaposoma Biblia ina maana tunamsoma Kristo mwenyewe, na Yesu hayupo kwenye mfumo wa mwili kama unavyojua, kama si neno. Kwa hiyo yule tunayemuona rohoni, ina maana ni maneno yale yanapokaa ndani yetu, tunaanza kumuona rohoni kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo yule Yesu aliyefunuliwa kwenye Ufunuo 1:9 mpaka 20, ina maana ni Yesu utakayeweza kuanza kumuona kwenye ulimwengu wa roho unapoanza kusoma haya maneno na kuyafanyia kazi. Baba yule aliyefunuliwa kwenye Ufunuo 4:1 mpaka 11, utaanza kuona matendo yake makuu na nafsi yake na akili yake na maongozi yake ukianza kusoma neno. Roho Mtakatifu yule aliyetumwa ni rohoni. Unapolisoma neno ukaliamini, ina maana Roho ataanza kukufunulia mambo mengi na kukuongoza ndani yako. Wengi kwa sababu hatumuoni Mungu kwenye ulimwengu wa mwili, wengi tunafanya matendo yasiyompendeza yanayotushuhudia kwamba tunamkosea Mungu. Sasa tusijifanye hivyo, tukubali kubadilika. Unaweza kubadilika. Mungu akupe neema. Lazima tuombe kila siku neema ya Mungu itusaidie. Ni kweli vita ni kubwa, ni kweli shetani anatuandama ili tumkosee Mungu, ni kweli Ibilisi anapambana ili atutenge na neno na ushuhuda wa Kristo. Lakini leo jisemee moyoni kwamba kuanzia leo sitokubali tena kuzidi kuwa mhanga wa shetani na kazi za Ibilisi. Amua kubadilika na kupa uhakika maisha yako hayatobaki kama ilivyokuwa. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus name. Shalom.